Koliai. Koliai, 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 koliai. Habari yako? How are you, Mary? Very good. Mheshimiwa, wakili.
Yes. Asante.
How are you?
Hapa kuna mbali naanzia tu hapa a kilometer away.
Is it?
Sasa lazima hapa nisalimie watu wamejaa hapa.
Okay. Haya.
Eh.
Okay, boss. Majala, namna gani? Habari daktari? Uko mzima, habari ya area? Welcome, sir. Very good. Habari?
This is Teso My security.
Uh-huh. Yes. Very good. Habari? Hello, how are you? Okay, very good. How are you? Very good. How are you? Very good. Habari yako? Mariko, habari yako? My bishop. How are you, sir? Yes.
Eneo bunge Teso North katika jimbo la Busia. Hivi sasa Mheshimiwa Rais
Pia Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma na kushukuru sana. Ulikuwa na nafasi ya kupeana level 6 hospital mbili Kenya hii, moja ikaenda Kericho, ingine ikakuja Bungoma. Watu wa Bungoma wanakushukuru sana. Kutoka leo wananchi, hii hospitali ikiisha, mkienda Eldoret mnaenda starehe. Matibabu itakuwa hapa Sichei. Kila mtu ataenda hapo matibabu, tukienda huko tuende mambo ingine. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, lazima tukushukuru. Zamani tulikuwa tunaenda Kisumu, tunaenda Nairobi kutafuta passport. Sasa passport inapatikana hapa Bungoma, na nitaambia ofisi yako, kwa sababu tuna Huduma Center hapa, wanaweza kufanya collection of data hapa na kupeleka Bungoma kuprocess passport. Watu wanakuja hapa wanalipa, alafu passport zinatolewa Bungoma. Hiyo itasaidia wananchi wetu sana. Jambo la nne, ndugu zangu, sisi ni wakulima na region yetu hii tulikuwa tunalima kahawa sana. Wakati rais aliingia, bei ya kahawa ilikuwa karibu shilingi 30 40 kwa kilo. Sasa imefika 160. Ninawaomba wale wenye mashamba, tuko na mvua ya kutosha, tuko na rotuba ya kutosha, tuingie hiyo ukulima ili tuweze kuweka pesa mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuwasihi ndugu zangu wa Bungoma na Western kwa jumla, tuko hapa na gavana wa Kakamega na ndugu yangu Oparanya. Tunataka region yetu tutembee pamoja. Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia. Tusimame pamoja ili 2027 tuinue Rais Ruto second term awe 10 bila break.
Alafu ikifika 2032 yeye naye atasimama nyuma yetu kutuinua sisi tuende mbele. Tutakuwa hivyo. Sasa Bungoma mnasemaje? Mnasemaje? Hebu nione tutamu ya Rais Ruto, tutam, tutam, tutam.
Niseme nisiseme? Ninyoroshe nisinyoroshe? Mheshimiwa Rais, wanabiashara wako hapa Kimilili, kina mama na mama maboga na wote, yaani vile umetaja soko 20, mimi kwa niaba ya watu wa Kimilili, moja ya hizo soko ambazo zitajengwa, Mheshimiwa Spika, wajenge hapa Kimilili kama vile wanajenga Chwele. Mheshimiwa Spika and Mheshimiwa President, hapa kando yako kuna hospitali ya Kimilili ambayo watu wa Kimilili miaka nenda miaka rudi wanaomba ifanane kama hospitali ya Webuye na hospitali ya Bungoma. Atupatie asitupatie? Atujengee?
Yetu kutoka Lwakhakha ambaye ilitengenezwa na wewe as a low volume road. Sasa tukapanga kabla tumalize hiyo dual carriage, matrela zenye zinatoka Uganda zinakujia Lwakhakha kwenda mpaka kwa highway. Barabara imeraruka karibu kuisha. Sasa tunataka tuinue iwe A level ili iwe international road, kuinua mizigo mizito na kutengeneza biashara. Wananchi wa Chwele, tunashukuru kwa hii soko kubwa. Wale tume grow up hapa, tulijua vile mama zetu walikuwa wakihangaika hapa sokoni. Sasa umewaletea soko ya kisasa, itasaidia kufanya biashara. Jambo lenye tunataka tushirikiane serikali kuu na serikali ya county. Chwele can grow into a modern town in future, ikuwe city yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ile level 6 hospital yenye inakuja Bungoma ya bilioni 8 inajengwa hapa about 3 kilometers from here. Na nimeongea na waziri wetu Duale, in 2 months utakuwa unarudi hapa kulaunch foundation stone ya hiyo hospitali. Hiyo hospitali itapunguza mizigo ya kwenda Eldoret, kwenda Nairobi, kwenda Kisumu, hii region yetu yote mpaka Mbale Uganda, watakuwa wanakuja hapa matibabu. Ndugu zetu wa hapa Chwele na Bungoma, nyinyi ni wakulima shupavu. Tuko hapa na waziri wetu wa cooperatives, Mheshimiwa Oparanya, atawahimiza muingie kilimo cha kahawa, kwa sababu kahawa is the new gold in the Kenya's economy. Kila mtu ajaribu kupanda kahawa ili tuweze kupata pesa. Watu wengi wamekuwa wanasema hapa tumepewa nini na rais. Munisikize vizuri. Inspector General, naibu wake wa polisi Masengeli Gilbert ni mtoto wenu. Kiongozi wa KRA anaitwa Humphrey Watanga, ni kijana yenu, alizaliwa hapa Namwela. Komanda wa Air Force Brigadier General Waliaula alizaliwa hapa Chwele, yeye ndiye komanda wa Air Force. Mkuu, naibu wa mkuu wa majeshi yote ya Kenya.
General Omenda kutoka pale Vihiga ni mtoto wetu. Mama Deborah yuko hapa, Oparanya yuko hapa. Huyu Wachana, rais alimupa kazi, yeye ndiye chairman wa KIPPRA, a very important institution in our country. Na kuna wengine wengi na wengi na wengi tunaweza kuhesabu mpaka jioni, lakini ile tunawaomba wale wamepewa nafasi hizo warudi nyumbani kusaidia wengine.
Nikaongea na hawa wa Kenya mambo ya kahawa, na wakasema shida yao. Nimeona vizuri, tayari umeweka sahihi ile Coffee Act, umeweka kwa sababu shida zao katika kahawa na katika cooperative, umeweka mambo ya Coffee Act, sasa itasaidia mambo mengi. Ile Coffee Bill iko katika bunge, iko katika mediation. Hizo mbili zikipita, ile shida zote ambazo tuko kwa mambo ya cooperative na kwa mambo ya coffee itakuwa suluhisho kubwa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tunakushukuru haya ambayo unafanya, na hapa Bungoma they are the sixth producer of coffee in this country, number 6 in the country. And I know mkicontinue like that mtakuwa number 1. Out of Mount Kenya, you are the first one out of Mount Kenya. Kwa hivyo muendelee hivyo hivyo, tutamaliza umaskini kupitia kwa Mheshimiwa Ruto. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto! Asante.
Wapi makofi ya Bishop Titmas Barasa?
Chwele inabadilika, haibadiliki? Chwele inabadilika, na hiyo ni kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao wako na maono. Huyu Rais William Ruto ana maono, hana maono? Ana maono. Hebu tuone William Ruto two term. Mheshimiwa Rais, kwa niaba tu ya watu wa Kanduyi, for the reforms we are making in the sugar sector. Tumekula ng'ombe mzima, imebakia mkia tu. Ile mkia imebakia wale wafanyikazi na wale retirees. Mheshimiwa Rais, tukirudi Nairobi, wale retirees tumalizane hiyo sekta ya sukari, tuende mbele kabisa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, toa mcheledi ile barabara ile ya Dorofu kwenda Sang'alo, najua contractor hapo, piga mjeledi aweze kusonga kidogo. Bungoma Kitale pia songe kidogo, na pia Bisunu hapa kwenda Sirisia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Tukianza safari ya Singapore, tutaanzia Bungoma City, tukienda Matulo, tukienda Singapore. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kuna mtu kule Central anaitwa Gachagua. Huyo Gachagua ningeomba jiangalie kwa kioo kwake nyumbani. Gachagua na nyani kuna tofauti yoyote? Wazale Mlembe, Ruto umetuambia mambo ya Gachagua. Mheshimiwa Gachagua, you have no moral standing to give us a lecture about moral obligations. Mheshimiwa Gachagua ndiye aliongoza kikosi cha kuiba kondoo za mjane Mama Ngina kule Nairobi. Ewe ndo mundu mulamu, onya sema shindwe. Mheshimiwa William Ruto, ule wakati Mheshimiwa Mkwe James alifariki, tulikuwa katika ibada na ukatuagiza na watoto wakaomba wanunulie basi la shule. Wanaomba kwa roho yako safi. Tunapotoka hapa leo, hao pia waendeshe basi lao nywe mpaka State House. Niseme nisiseme? Mheshimiwa William Ruto, hapa mbele mita 200 kuna Vocational Training Center ya hao watu wa Chwele imegwama. Wanaomba jinsi unapozuru watu wengine uwakumbuke na wao. Niseme nisiseme? Mheshimiwa William Ruto, kule Kaptama, kule Chebiuk, kule Chesikaki, hapa Chwele, kule Bumula, tuko na cooperatives nyingi sana za wakulima wa maziwa. Wanaomba unapozuru wengine na kuwafungulia coolers za maziwa, hao watu pia wakuone kwa macho na wakufeel kwa mfuko. Niseme nisiseme? Na mimi nikiuliza, ukiweka Mheshimiwa Profesa Daktari William Ruto na hao manyangarika wengine, nani ako na uzito?